Kumbe hii nyama ya nguruwe inaweza kututenganisha kati ya Waislamu na Wakristo, au watu wanaokula nyama ya nguruwe na wasiokula. Ndugu yangu, je, unataka uwekewe mipaka? Na Muislamu unapofuatilia aweza akatembelea nyumba ya Mkristo ambaye hamtambui, ambaye au anakula nyama ya nguruwe, akatembelea akalala au akapata chakula, maana anaogopa vyombo vyake vinapikiwa nyama za nguruwe, nyama za kambale. Kwa hiyo anaogopa sana. Kwa hiyo imeweka utengano, licha ya Biblia kukataza, lakini nyama ya nguruwe inaleta shida na inaleta utengano. Na kusihi mpendwa, itika wito. Yesu anapokuita anasema njoo mwanangu, njoo, njoo mwanangu, njoo.
Mm. Mm.
Inawezekana umesumbuka sana, inawezekana umewaza sana, unasema nitaanzaje kuacha, kama wale walioweka comment ya kwamba mimi sitaacha kula nyama ya nguruwe maana ni watamu. Wale wote ambao wanakula nyama ya nguruwe ni washamba, lakini nataka nikuambie ya kwamba wanaokula nyama ya nguruwe ndio washamba. Acha wewe uonekane ni mshamba ambaye hauli, lakini siku ya mwisho Mungu akukubali. Acha uonekane mshamba kwa ajili ya kutokula nyama ya nguruwe, lakini ukashirikiana na watu wengine. Acha ule usile nyama ya nguruwe ukaonekana mshamba na ukaendelea kuishi miaka mingi kuliko kujisababishia magonjwa mengi ndani ya mwili wako ambayo yataenda kukuletea shida. Yesu anasema njiani huniongoza, rehema hatapunguza milele.
Amen.
Amina. Nijaposumbuka sana, nijapokuwa na shida nyingi, nijapokuwa na mahangaiko mengi, lakini yeye anasema ninakuongoza.
Amina.
Unapotembea njiani nipo na wewe.
Amina.
Unapokuwa ukisafiri nipo na wewe.
Amina.
Unapokuwa ukila chakula nipo na wewe.
Amina.
Yeye hutuongoza katika nyakati zote, na anasema rehema zake hatapunguza milele.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Mpendwa, atakuwa na wewe siku zote. Amen, amen. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi.
Amen.
Tunasema asante kwa sababu utakuwa pamoja na msikilizaji ambaye amelisikia somo hili na ataacha ulaji wa nyama ya nguruwe na vile vyakula ambavyo ni najisi kwa ajili ya afya yake na kwa ajili ya kuurithi ufalme wako. Tunasema asante kwa sababu utaendelea kuongea na kila mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote na tuseme amina.
Amen.
Amina. Amen.